Karibuni tena channel yangu, na kama wewe ni mgeni basi naomba usubscribe ili uweze kupata video zangu zote ninazotoa kila mara, na kama wewe ni mwenyeji basi karibu tena. Leo nimewaletea topic nzuri sana. Nimewaletea namna kuondoa madoa ya chunusi au madoa yote yale ambayo yamekupata kutokana na kitu mbalimbali kwa mbinu rahisi, kwa mbinu ambayo ina matokeo mengi ukiwa nyumbani bila kutumia kemikali ya aina yoyote. Na tazama mwanzo mpaka mwisho video hii, kuna kitu kingine nitakachokuelezea pale mwishoni. Kwa hiyo ambao mtaangalia mwanzo mpaka mwisho mtanufaika. Okay, twende pamoja. Unavyojua kabisa tutatumia, mimi channel yangu inahusika na vitu vya asili, si ndio? Situmii kemikali kabisa. So, unatakiwa kuwa na vitu vifuatavyo guys. Unatakiwa uwe na baking soda, sio baking powder. Baking soda imeandikwa bicarbonate. Sio kama mnaona bicarbonate of soda. Hii hapa BP. Hii hapo ni baking soda ambayo inatumika kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya upishi nini, na nahisi mnaifahamu, ambayo ni ya Simba au yoyote ile ambayo ulionao, lakini iwe baking soda, sio poda. Ndio kitu cha kwanza. Kitu cha pili, unatakiwa uwe na mafuta ya Vaseline. Do you know mafuta ya Vaseline ni mafuta mazuri sana kwa ngozi yako eh? Yaani ni yanatibu vitu vingi sana, vitu mbalimbali sana. Kama hauna mafuta ya Vaseline katika mchanganyiko wangu, basi tumia mafuta ya nazi. Lakini make sure unapata mafuta ya Vaseline au ya nazi. Vaseline yote ile ni nzuri. Yaani ukiangalia watu wengi sana huko ambao wanapata ngozi nzuri wanatumia mchanganyiko huu ambao naenda kuelezea hapa. Okay, kitu kingine ambacho ni muhimu sana, unatakiwa uwe na dawa ya meno, either Whitedent au Colgate. Hizo dawa mbili. Kwa hiyo yoyote ambayo upo nayo available unatakiwa uwe nayo, then ndio tuende kwenye zoezi letu. Kona, huu ndo mchanganyiko wangu. Sio unaonekana hapo kwenye video. Yeah, sio mwingi, ni kidogo, lakini ni unatosha vizuri sana. So, kama mnavyojua kazi ya baking soda, baking soda inatoa uchafu au takataka zote katika ngozi. Kama unavyojua ngozi waga ina zile dead cells au cells ambazo zimekufa kutokana labda na jasho, ile jasho ambayo limegandana juu kutokana na jua kali ambayo inakupiga, zile cells zinakufa. Zile cells zinapokaa kwenye ngozi yako zile zina tabia kusababisha vitu mbalimbali, magonjwa mbalimbali kama chunusi, na chunusi zikitokea ndo baadaye makovu yanatokea. Kwa hiyo mchanganyiko huu utakusaidia wewe kufanya nini? Kuondoa hayo makovu ya chunusi, makovu ya vitu mbalimbali kwa kirahisi sana kwa njia ya asili. So unachotakiwa kufanya kwanza kabla ya kufanya yote ni kunawa uso wako. Mimi uso wangu hapa nishaunawa. Unaona eh? Nimeshaunawa kabisa, sijapaka mafuta. Yaani nimpauka sana. Sema tu hapo kwenye video maybe sionekani kama nimepauka sana, lakini nimepauka kweli kweli. So baada ya kunawa uso wako kama mimi nilivyonawa pale uso wangu, kinachofuata sasa tunafanya massage ya mchanganyiko huu katika uso wetu. Okay? Yeah, nimekaa nayo huko kwa muda kama dakika 40. Naona tayari imekwisha tosha yani. Dakika 40 ni nyingi sana. Kwa hiyo unatakiwa ukae nayo kwa muda wa dakika 30 mpaka 40. Ukipenda unaendelea tu, hamna shida, lakini make sure imefika dakika 30 ndio uanze kufikiria kwenda kuosha. Yeah, ngoja sasa tukaosha tuje kupata hatua zinazoendelea. Ya, basi hapo nimetoka kuosha uso wangu.
Kama mnavyoona hapo kwenye video. Lakini sasa hapo kuna vitu vya muhimu ambavyo naenda kuvielezea. Kwanza, kitu cha kwanza unapokwenda kuosha, kwa sababu hii huu mchanganyiko una tabia ya kuganda, kung'ang'ania kwenye ngozi. Unaona eh? Sasa hivi ngozi yangu imekuwa laini, laini. Unaona? Laini kweli kweli kwa sababu ya mchanganyiko huu. Kwa hiyo yani unapoenda kunawa, make sure unatumia maji ya uvuguvugu kwa sababu mchanganyiko umeganda, maji ya uvuguvugu ndio inaenda kulainisha na kutoa kutokana na yale mafuta. Na cha pili cha muhimu, ndio maana nimesema ambao mtaangalia video mwanzo mpaka mwisho ndio mtakao nufaika. Kitu cha pili, kama wewe uso wako na mafuta, make sure unaweka mchanganyiko huu unachanganya na maji ya limao, at least kijiko kimoja cha maji ya limao unachanganya na mchanganyiko huu ndio unapaka. Lakini kama uso wako hauna mafuta, basi tumia tu mchanganyiko huu kama nilivyofanya mimi hapo, upake. So baada ya kuosha tunajifuta. Yeah, yaani uso wangu unakuwa soft sana, yaani uso wangu umekuwa soft mno mno kama mnavyoona hapo kwenye video. Tumia taulo safi, make sure taulo lako ni safi, sio tu taulo imradi, hapana. Taulo safi pia ni nzuri kwa afya ya ngozi yako. Wow, yaani ngozi yangu imekuwa laini mpaka naifeel kabisa, laini kweli kweli. Inalainisha ngozi sana na inakusaidia kutoa makovu makovu ya ajabu ajabu. Kwa hiyo kinachofuata nitapaka mafuta yangu ya Vaseline kama kawaida kwa ajili ya shughuli yangu, kwa ajili ya kuendelea mambo yangu, ili nisiruhusu uso wangu upauke sana. Okay, wapendwa, tumeshamaliza sasa siku yetu ya leo, tumemaliza hivyo. Kwa hiyo huu mchanganyiko at least fanya mara mbili kwa wiki, mara mbili tu kwa wiki inatosha kupa matokeo mazuri, na kama una dawa ya Colgate itapendeza zaidi. Ina matokeo ya haraka sana tofauti na hii dawa ya Whitedent. Kwa hiyo kama una Colgate tumia upate matokeo ya haraka. Hii pia ina matokeo mazuri lakini ya polepole. Kwa hiyo fanya mara mbili kwa wiki, uso wako utakuwa soft na pia hautopata tena vidosi vidosi vile vya ajabu ajabu hautopata. Yaani uso unakuwa mlaini sana. Kwa hiyo msahau subscribe guys, nimefika mwisho wa video hii, nawapenda sana. Bye mpaka siku nyingine.